Vipi? Mbona umeganda?
Hapana. Kwani vipi?
Okay, tuachane na mbona umechukua maamuzi ya kuja msituni peke yako?
Sikiliza. Ni lazima nimtafute kaka yangu.
Lakini ni dhahiri kabisa kaka tumempoteza. Na wewe naye unataka ukapotee huku polini? Ukizingatia wewe ndo mkubwa nyumbani. Mama na mimi pia tunakutegemea. Hivi ikitokea na wewe ukapotea msituni kama alivyopotea kaka, sisi tutabaki katika hali gani?
Sikiliza mdogo wangu. Ni lazima nimtafute kaka yangu mpaka nimpate. Sijui unanielewa?
Itawezekana vipi na wewe ni mwanamke alafu pia upo peke yako?
Wala usiwe na wasiwasi. Hivi ninavyokuambia, huko mtoni kuna watu wanaisubiri.
Dada! Dada! Dada!
Sisi ni mashujaa. Yapaswa tuonyeshe ushujaa wetu katika kijiji chetu. Tunapaswa tuangamize kibaya chochote kinachoangamiza kijiji chetu. Na leo yatupaswa tufanye chochote kwa ajili ya kijiji chetu. Iwe kwa ubaya, iwe kwa damu, iwe kwa lolote lile.
Upo sahihi ndugu yangu. Ila naomba nikajisaidia dakika moja, narudi sasa hivi hapa.
Changamka usichelewe.
Pole sana. Lakini tu ni kuahidi, kaka yako atapatikana. Kaka yako atapatikana.
Ngoja niwaambie ndugu zangu. Nimekutana na kiumbe cha ajabu sasa hivi kinanikimbiza. Sio utani kaka, kweli. Nahisi kabisa kinanifuatilia nyuma.
Hivi wewe ni shujaa? Unazijua kanuni za shujaa? Shujaa ana kanuni mbili tu. Ya kwanza, inapaswa pambane kwa ajili ya kuonyesha ushujaa wake. Ya pili, yapaswa amwage damu kwa ajili ya kijiji chake. Kama ni shujaa, yatupaswa tupambane. Tuondoke. Twende.
Usibishe.
Acheni ujinga. Ila kuotesha nayo mizizi yake inafika wapi?
Hizo tunajua. Sasa ya kuoteshwa.
Inaofika hapa uwapo mwana huko. Sio huko.
Bishana bwana na jebo huyo hapa.
Mwenyewe hajakuelewa hiyo.
Hapo hapo sawa.
Okay. Vipi? Ah, okay.
Baada ya hapo utakuja. Unaelewa vizuri nakupata, utakuja hapo utasimama. Baada ya kusimama hapo utakuja hivi. Usivuke nje ya mstari. Unanielewa? Nipita hiyo na viatu au ndio viatu.